Ndugu zangu katika iman, wafuasi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa kiumbe bora Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kuifuata njia hii ni min saadati linsani fi dunya wal akhirah, ni miongoni mwa njia zinazomfanya mwana wa Adamu kuwa ni mwenye kufuzu, kufaulu katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, ama hakika khutba yetu katika siku ya leo la yakunu baidan an qadiyati Palestine, haiwezi kuwa mbali na kadhia ya Palestina. Limadha? Ni kwa nini? Sababu kubwa, sisi ni Waislamu ambao tumemwamini Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tumemwamini Allah tabaraka wa taala tukifuata maandiko yake matukufu, kadhalika tunamwamini mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kujisalimisha, kusadikisha kiukamilifu yale yote aliyotuhabarisha. Na miongoni mwa mambo ambayo Qur'ani imeyasema katika namna ya utukufu wa hali ya juu ni Palestine, Baitul Maqdis. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameyaeleza kwa thamani ya hali ya juu ni Palestine, Baitul Maqdis. Ndugu zangu, kadhia ya Palestina ni kadhia ya Uislamu, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyan, muumini Muislamu kwa Muislamu mwenzake, wawili hawa ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, tofali moja haliwezi simamisha ukuta, lakini likikaa moja likaja jingine likapanda jingine likaja jingine, ukuta unasimama. Ndivyo ilivyo hali ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameenda mbali zaidi, amefananisha uhusiano wa Muislamu dhidi ya Muislamu mwingine ni kama vile uhusiano wa viungo vya mwili katika kiwiliwili cha mwana wa Adamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kidole tu mathalan kikipata maumivu, macho yatakesha kwa maumivu ya kidole, ngozi itahisi homa kwa maumivu ya kidole, viungo vinaoneana wivu na huruma. Ndivyo atakikana Muislamu kuwa kwa Muislamu mwenzake. Sote tunajua, tunatambua namna wanavyohalikishwa ndugu zetu Waislamu wa Palestina, namna wanavyouawa ndugu zetu Waislamu wa Palestina, mauaji ya halaiki bil asafi shadid, kwa masikitiko yaliyo makubwa, wale watu wanaosimama wakadai kuwa wao ni watetezi wa haki za binadamu, wao ni watetezi wa utu wa mwanadamu anayeishi katika hii dunia, Ndio wanaowasaidia maharamia wanaowaua Waislamu wa Palestina. Wanawasaidia kwa silaha, wanawasaidia kwa madawa, wanawasaidia kwa chakula. Ukitazama katika mtazamo wa macho ya kibinadamu, Palestina hawana mtu anayewasaidia. Lakini ukitazama mtazamo wa kiimani, Palestina wana nguvu kubwa ambayo inawasaidia. Na insha Allah biauni llahi alkarim watashinda. Ndugu zangu katika imani, kadhia ya Palestina inaweza isiwashughulishe wengi miongoni mwa Waislamu, sababu kubwa ya uvivu wa kuusoma Uislamu. Watu wamejiweka mbali na vikazi vya elimu vya kuusoma Uislamu, ndio sababu wameshindwa jua tambua thamani ya Palestina. Lau watu wangekaa madarasani wakausoma Uislamu, wangejua namna gani wanavyotakikana wao katika masiku haya waumwe, wahuzunike vile wanavyoteseka Waislamu wenzao wa Palestina. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Dharri iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, anasema Abi Dharr, qultu ya Rasulallah, nilisema mimi kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, ayu masjidin wudhi'a fil ardi awwalun, ni msikiti gani uliowekwa ardhini kwa mara ya kwanza katika hii dunia? Ni msikiti gani wa kwanza kujengwa ardhini? Abi Dharri anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Almasjidul Haram, msikiti wa kwanza kuwekwa ardhini ni msikiti mtukufu wa Makkatul Mukarrama. Ndiyo nyumba ya kwanza kuwekwa na Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii. Wanawazuoni wa tarehe wametofautiana juu ya historia ya kuwepo kwa nyumba hii. Mara ya kwanza iliteremka kutoka mbinguni, mara ya kwanza duniani hapa ilijengwa na malaika, mara ya kwanza ilijengwa na binadamu. Ilikuwaje? Wako wanaosema iliteremka kutoka mbinguni, wako wanaosema foundation yake ilijengwa na malaika, na inayofanana na haya katika maneno ya wanahistoria. Lakini Qur'ani inatutosha. Qur'ani inatutosha yenyewe ikituambia inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza kuwekwa ardhini na Allah tabaraka wa taala ni Kaaba tukufu iliyo Makkatul Mukarram. Ikapita miaka mingi kiasi ambacho nyumba hii ikachakaa. Akaja Nabii Allah Ibrahim kuiripea, kuijengea upya nguzo zake na kuisimamisha, wakati ambao Allah tabaraka wa taala amemwamrisha akakae katika Jaziratul Arab, Makkatul Mukarrama, akiwa yeye na mtoto wake na mkewe mdogo Bi Hajara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamjibu Abi Dharr, anamwambia msikiti wa kwanza kuwepo ardhini ni msikiti mtukufu wa Makkatul Mukarram. Abi Dharr wala hatosheki na jibu la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema qultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma ay, kisha baada ya nyumba hii tukufu ya Makkatul Mukarrama kuwa ya kwanza, ukafuatia msikiti gani ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Almasjidul Aqsa. Msikiti wa pili kuwekwa ardhini ni msikiti wa Aqsa uliopo Palestine, ardhi inayotaka kaliwa kimabavu na mazayuni wa Kiyahudi. Allah awaangamize na awalani mpaka kiyama. Abi Dharr anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kam kana bainahuma, Palikuwa na tofauti ya muda gani tangu ilipojengwa Al-Kaaba na Nabii Allah Ibrahim na kujengwa Masjidul Aqsa? Palitofautiana muda gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia 40 sana, palikuwa na tofauti ya miaka 40 tangu Ibrahim alayhi salatu wassalam aifanyie ripea nyumba tukufu ya Allah na kwenda kujenga Masjidul Aqsa alikoishi na mkewe mkubwa Mama Sara. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Abu Dharr, ainama adrakakta sala, muda wowote itakapokudiriki swala wewe ukiwa katika msikiti wa Aqsa, anamwambia fasalli fahuwa masjidun, swali hakika huo ni msikiti. Maneno yaliyo ndani ya Sahihi Muslim, maneno matukufu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini sivyo, Masjidul Aqsa Palestine, Gaza ni sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanya kuwa ni tukufu, kadhalika kuwatukuza watu wake. Palestine, Baitul Maqdis, masjidun yaishu fi qulubi almuslimin. Palestine, msikiti wa Aqsa ni msikiti unaoishi katika nyoyo za Waislamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu amebariki si tu katika msikiti huu, hata kwa vile vilivyo pembezoni mwa msikiti huu. Kayasema wazi haya Allah mtukufu ndani ya kitabu chake kitukufu, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah mtukufu anasema utukufu ni wa Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye alimsafirisha mja wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika safari ya usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu wa Makkatul Mukarrama mpaka Baitul Maqdis Palestine, msikiti ambao tumebariki vyote vilivyo pembezoni mwake. Ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaelezea utukufu wa msikiti wa Aqsa na utukufu wa vilivyo pembezoni mwa msikiti wa Aqsa. Lakini sivyo ndugu zangu katika imani, msikiti wa Aqsa ndiyo sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama salla bil anbiyai, alisalisha manabii akiwa katika safari ya kwenda mbinguni kufaradhishiwa sala tano. Alipofika pale alisalisha mitume akiwa yeye imamu na wao ni maamuma. Na hii ni miongoni mwa yanayothibitisha utukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masjidul Aqsa ndiyo sehemu ya kwanza ya pandio la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka duniani kwenda mbinguni, tena si mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, si mbingu ya saba mpaka zaidi ya mbingu ya saba katika Sidratil Muntaha, na huko akafaradhishiwa sala tano. Masjidul Aqsa ayuha al-ahibba ni sehemu iliyotukufu kama anavyothibitisha Allah tabaraka wa taala alipokuwa akielezea kadhia ya Nabii Allahi Musa alayhi salam, wakati anaingiza watu wake wakiwa wamekomboka na vitimbi vya Firauni, laana za Allah ziwe pamoja naye. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Maida aya ya 21, Musa anawaambia watu wake, ya qaumi dukhulul ardh almuqaddasa, enyi watu wangu ingieni katika ardhi iliyotukuzwa iliyofanywa takatifu na Allah tabaraka wa taala, ardhi ya Palestine, Gaza. Ardhi ya Palestina, ndugu zangu, hakufika Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasalisha manabii fahasib, bali aliishi Musa alayhi salam, bali ni ardhi ambayo aliishi Nabii Allahi Ibrahim Abul Iman pamoja na mtoto wake Ishaqa. Ardhi ya Palestine aliishi Nabii Allahi Daud alayhi salam pamoja na mtoto wake Suleiman aliyepewa ufalme ambao hapajapatapotokea na hautotokea kupata mtu ufalme kutoka kwa Allah tabaraka wa taala vile Suleiman alayhi salam alipopewa ufalme na Allah subhanahu wa taala. Ufalme wake ulikuwa ni ufalme wa maajabu. Wafalme wa leo ni wafalme wanaoweza miliki wanavyoviona. Nabii Allahi Suleiman alayhi salam alikuwa ni mfalme wa kumiliki mpaka upepo. Alimiliki viumbe visivyoonekana vikamtii, vikamheshimu, vikatekeleza maagizo yake. Ardhi ya Palestine ameishi Nabii Allahi Zakaria. Ardhi ya Palestine ameishi Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam, na ndiyo ardhi aliyozaliwa. Ardhi ya Palestine ndiyo ardhi ambayo mama yake Isa, Maryam binti Imran, alipopata uchungu, Allah tabaraka wa taala anamwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tikisa tikisa shina la mtende, tusakita alaiki rutaban jania, zikudondokee wewe tende mbichi ambazo zitakupa nguvu kutokana na maumivu na tabu ulizonazo. Watu wakiitambua Palestine kwa namna hii, kwa hakika hauwezi kukuta wanauawa maelfu ya Waislamu leo katika ardhi tukufu, halafu watu wamerelax, kuanzia viongozi wao mpaka wenyewe hawana fikra hata ya kuitana, kukaa tu kuongelea mauaji yanayofanyika Palestine. Wanakutana watu katika hafla zao masaa matatu manne, wala hawana habari ya kuongelea mambo ya Palestine. Unyama unaofanywa na mazayuni wa Kiyahudi, unyama unaofanywa na washirika wao Palestine leo ni unyama ambao hauwezi kuwapa furaha Waislamu popote walipo duniani. Wakakaa wanafurahikia, wakakaa wanaweza ishi katika maisha ya furaha na mambo ambayo muda mwingine hayawapi faida. Muislamu wa leo ni Muislamu ambaye ana muda wa kwenda kukaa mbele ya TV, anaingia uwanjani, anashangilia mpira ambao ndani yake una kamari. Waislamu wenzake damu zao zinamwagika, watoto kwa wazee, wanawake kwa vijana, wadhaifu kwa wenye nguvu. Tazama namna wanavyokufa Waislamu wa Palestina. Yanapigwa mabomu, yanabomoa nyumba, yanabomoa magorofa, watu wanapondwa na nyumba, wanapondwa na vifusi, umauti unawakuta. Dua tu Muislamu leo kukaa tu kuwaombea dua Waislamu wenzake, huu muda hanao. Muislamu ana furaha wiki nzima, anashangilia timu yake imeshinda. Muislamu ana huzuni ya kufungwa timu yake, hana huzuni ya Muislamu mwenzake damu imemwagwa. Tuko wapi sisi na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Muumini kwa muumini mwenzake kaljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira aljasadi bisahri walhumma. Yuko wapi Muislamu huyu leo? Muislamu anayeumia na shida walizonazo Waislamu wenzake. Wamekaa viongozi wa Kiislamu hata kutoa tamko la pamoja zifanyike na wazul dua za kunuti. Huenda miongoni mwa Waislamu wako ambao Allah tabaraka wa taala anakubali dua zao. Wanauawa watu hali ya kuwa wamezuiliwa, wamekatiwa maji, Wanauawa watu hali ya kuwa wamekatiwa umeme, wanauawa watu hali ya kuwa imezuiliwa kwao misaada ya kibinadamu. Hawapati chakula, hawapati mavazi, hawapati madawa, lakini Allah yuko pamoja nao. Kitu ambacho hakika kinaridhisha na kinapunguza maumivu. Wenyewe wa Palestina walishajiandaa na hali hii tangu wanazaliwa. Mnaona klipu nyinyi, mtoto mdogo ambaye ndugu yake pia ni mtoto amepigwa bomu, anaenda kwenye kufa, mtoto anamtamkisha shahada ndugu yake. Huu ni ujasiri na utayari ambao umekaa katika kifua cha mtu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, ni juu yetu kila mmoja ajaribu ipekua nafsi yake, namna gani anavyoshughulishwa, anavyoumizwa, anavyokerwa, anavyotiwa simanzi na maafa yanayowapata ndugu zetu wa Palestina leo hii. Wameishi kwa muda wa takriban miaka 70 pasina amani. Kila siku maisha yao hawajui wataamkaje asubuhi, watalalaje jioni, usiku utakuwaje. Na yakiamka yanaamka mfano yaliyopo sasa hivi. Na dunia nzima, ulimwengu wa makafiri wameshikamana na Yahudi, wanamsaidia kwa njia ya silaha, wanamsaidia kwa njia ya mawazo, tena kwa uwazi. Wanaofikirika kuwa ni Waislamu wamefunga midomo yao, wamezuia kila kitu chao, wamekaa chini. Sababu kubwa ni nini? Ni jambo gani ambalo limewafikisha Waislamu leo, hao walioko huko karibu na Palestine na sisi tulioko mbali, tusishughulishwe na vifo vya wenzetu tukabakia na starehe za upumbao wa kidunia? Sababu ni nini? Allah tabaraka wa taala atatubainishia sababu kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hutuba yetu ya pili. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Ayuha al-ahibba, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika imani, kwa mara ya pili na kariri yusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hutuba yetu inaongelea kadhia ya Palestine, kadhia inayoumiza, inayotisha, inayosikitisha na kutia huzuni katika nyoyo za waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Lakini si waliomwamini Allah peke yake, bali hata wana wa Adamu ambao wana nyoyo za utu, ambao wana nyoyo za ubinadamu. Afrika Kusini, chama kinachotawala, hata chama cha wapinzani kinachoongozwa na kijana Malema, wote wamesimama kupinga uharamia, mauaji yanayofanyika Palestine, na si Waislamu. Hii ni kuonesha mwanadamu wa aina yeyote mwenye moyo wa kibinadamu, mwenye tabia ya utu, hawezi kukubali kushuhudilia mauaji yanayofanyika Palestine. Na hii ni dalili iliyo wazi ambayo hakika haiachi mashaka kwa kila mtu mwenye akili timamu. Marekani, Uingereza, Ujerumani na washirika wao Ni mataifa yanayochochea mauaji duniani, ni mataifa yasiyo na utu katika nyoyo zao, ni mataifa yanayotamani kumwaga damu za watu wala hawana huruma. Wanaamini na wanajua Mayahudi, Allah waangamize, hawana haki ya kuitawala ardhi ya Palestina. Wanajua, wanatambua, wanaelewa, wanajua ya kuwa Mayahudi wanatumia mabavu kukaa Palestina, lakini pamoja na yote wao wanawasaidia Mayahudi kwa kupishana kwa vipindi tofauti. Marekani imeenda watembelea, Uingereza imewatembelea, Ujerumani imewatembelea Mayahudi, kuwapa nguvu ya maneno, kuwapa nguvu ya akili na kuwapa nguvu ya silaha. Hawezi tokea siku nyingine Marekani akajasema yeye anachukia kwamba damu ya watu inamwagwa. Kwanza azuie damu ya Waislamu ya Wapalestina kumwagwa na Mayahudi ambao wanatumia silaha zinazotokana na yeye. Tazama mataifa ya Kiarabu namna yalivyo kimya. Tazama Waislamu sehemu mbalimbali duniani namna walivyo kimya, kila mmoja ameendelea na starehe zake. Ukitazama kwenye nchi za Kiarabu, ukitazama maisha ya Waislamu duniani, wanashughulika na mambo yao ya kawaida ya kila siku, muda mwingine wala hayawi sababu mambo hayo ya kuwapeleka katika pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Hivi mtu akikesha usiku kucha wiki nzima anashangilia Simba kufungwa au anahuzunika Simba imefungwa, huyu Muislamu suala la kushangilia Simba kufungwa au la kuhuzunika Simba kufungwa lina mahusiano gani na kumpatia pepo yeye? Muislamu ameletwa katika hii dunia kuja shangilia upumbao, kuja shangilia kamari. Waislamu wenzake wanauawa na yeye ni Muislamu. Sababu kubwa ni hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, satatadaa alaikumul umama kama tatadaa alaklatu ila kisatiha, yataja kukusanyikieni mataifa, watakukusanyikieni maharamia, Mayahudi, Manasara, vile ambavyo chakula kinakusanyikiwa kinapokuwa kwenye sahani yake. Wali hata ukiwa una mlima wa kiasi gani, wakizunguruka watu, mlima wote unakwisha. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanastaajabu, wanatoa macho, wanamwambia, ewe Mtume wa Allah, wa nahnu qillatin yaumaidhin, hicho kipindi tunakusanyikiwa tutakuwa wachache hivi tulivyo? Manake leo pamoja kuwa ni wachache, tukisimama tunadunda watu, lakini kila siku zinavyokwenda Uislamu unazidi enea, unazidi zagaa. Sasa huo muda mataifa yatatukusanyikia, tutakuwa ni wachache hivi tulivyo? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, la la la, hamtokuwa wachache, mtakuwa wengi. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai saili, lakini wingi wenu ni kama vile povu la baharini. Likija wimbi linapelekwa povu pale ambapo wimbi linataka, na wala povu haliwezi kukataa. Ndivyo ilivyo wingi wa Waislamu leo. Wingi wao ni kama povu la baharini, wakisukumwa wakaenda kwenye mpira, wote wanajaa kwenye mpira. Wakisukumwa ingia kwenye kubeti, wote wanaenda kubeti. Wakisukumwa ingia ba kunywa pombe, wote wanaingia ba kunywa pombe. Leo wazinifu wakubwa, wanywa pombe wakubwa, wabetiji wakubwa, washangiliaji, mashabiki, wanachama wakubwa wa mipira ya haramu hii ni Waislamu. Ndio maana mabaa mwezi wa Ramadhani yanafungwa, hakuna wateja. Ndio maana madanguro yanafungwa, hakuna wateja. Nenda angalia namba kwenye majumba ya kubeti, ni Waislamu.
Walakinakum ghuthaun ka ghuthai saili, ni wingi kama vile povu la baharini. Sababu ni nini, ewe Mtume wa Allah? Waislamu kufikia katika hii ni sababu kubwa kwa wao ni kupatwa na wahan. Wahan, hakuna kingine, ni wahan. Masahaba wala hawakai kimya, wanamuuliza wamal wahanu ya Rasulallah, ni nini wahani ewe Mtume wa Allah? Hubbukum dunya, hubbukum dunya wa karahiyatul maut, kuipenda kwenu dunia na kuchukia mauti. Waarabu kila mmoja amezuia silaha zake, kafunga mipaka yake, kafunga mdomo wake, anaogopa akishambuliwa atakufa, utawala wake utadondoka, na yeye bado anaipenda dunia. Waislamu duniani wamekaa hawana habari na vifo na mauaji ya ndugu zao wa Palestina. Hawawezi, hawana uwezo wa kutuma silaha, hawana uwezo wa kwenda pambana, hawana uwezo hata wa kutuma nguo, hawana uwezo hata wa kukusanya madawa, hawana uwezo hata wa kukaa wakaomba dua. Dua. Watu wanakwambia wao ndio viongozi wa Waislamu, lakini hawana fikra ya kuguswa na shida wanazozipata Waislamu wenzetu wa Palestina. Hebu igeuze shilingi upande wa pili. Waislamu wa Tanzania siku moja tupatwe na maafa ya aina yeyote, Waislamu wenzetu duniani wasifanye chochote kutufikiria, kutusaidia, kutuombea? Hatuwezi tamani hili. Kama tunaweza litamani, kwa nini sisi hatulifikiri kulifanya kwa wenzetu? Kuna Waislamu wangapi ambao dua zao zinapokelewa na Allah tabaraka wa taala? Na si ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yanapokuja mambo ya mfano huu alikuwa akilingania masahaba zake kufanya nawazi. Alikunuti Tabuki Mtume takriban mwezi mzima, sala zote tano za fardhi, kwa maafa yanayofanana na haya ambayo mazauni wa Kiyahudi wanayofanya Palestina. Lakini watu wako kimya. Kwa nini wako kimya? Anaogopa mtu akisimama akisema hivi, Marekani itamuona yule kiongozi fulani, kumbe ndio miongoni mwa watu ambao wanapinga, wanafanya hivi, chochote kile kinachoingia maana yake kitashindwa kuingia. Atakuwa amejiweka katika mazingira mabaya. Hivyo tu, hivyo tu, hamna kingine. Haya, huyu ni kiongozi na muumini wa kawaida, wani umemtawala, anaitazama dunia zaidi, anashughulishwa na Palestina ya nini? Wengine na kusagia wanasagia, wengine wanawaponda Waislamu wa Palestina na wao wanasema ni Waislamu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atutoe katika kiza hiki ambacho tuko nacho. Waislamu wenzetu wanauawa, wanateseka, wengine wanatafuta makazi, wanatafuta chakula, wanatafuta vinywaji. Hakuna vyakula, hakuna vinywaji, hakuna huduma yeyote ya kibinadamu, na mtihani wa mauaji unaendelea kwao. Mtoto wa miaka 5 kifo amekizoea na kiona cha kawaida. Ashakufa baba yake mbele yake, ashakufa mama yake mbele yake, washakufa ndugu zake mbele yake. Hanacho anachokiogopa tena, chochote kije. Ukiwasikiliza Wapalestina wanakwambia maisha yetu yamekuwa ni maisha ya kutafuta shahada kwa Allah tabaraka wa taala. Muda wote tunakaa pamoja, kama umauti ukija utukute pamoja. Sisi tumerelax, tuko kwenye starehe za kidunia. Hakika ndugu zangu katika imani, sisi tunawajibika kuhuzunika, kuumia kwa yale ambayo yanawapata ndugu zetu wa Palestina. Ni juu yetu kuhakikisha tunafanya fikra, nini tunafanya. Kuna wengine wanaenda mbali, wanaandaa maandamano, tunaona ni watu wakorofi, wamepita njia isiyo sahihi. Watafanya nini? Ikiwa wewe kiongozi ambaye waweza pita njia sahihi hutaki kufanya chochote, unataka mtu afanye nini? Vijana wenzangu, tuamkeni. Kwa hakika vijana Ndio wenye kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Vijana ndio nguvu kazi ya leo. Vijana ndio walisimama na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu ukaweza enea. Hatimaye mimi na wewe tu Waislamu, ni juu yetu kuhakikisha tunamuomba Allah kwenye sala zetu za siri na za wazi, kwenye maombi yetu tumuombe Allah tabaraka wa taala awavushe ndugu zetu wa Palestina na vitimbi na shari za makafiri wa Kiyahudi. Jueni na tambueni, hakuna muafaka kati ya Muislamu na Yahudi hata siku moja. Mayahudi walifanya uongo sana kwa Musa alayhi salatu wasalam. Kila walipoweka mafungamano walikhalifu, wakafanya uongo sana kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitazama historia ya miongoni mwa vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyopigana, vita vya Khandaq, Ghazwatul Ahzab, vilivyopiganwa mwaka wa 5, sababu kubwa ni Mayahudi kukhalif ahadi waliowekeana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Muhammad kamwe katu aslan hawawezi kukuridhia wewe Mayahudi wala Manasara mpaka kwanza ufuate mila zao. Lakini Allah anamwambia Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul inna huda Allahi huwa alhuda. Muhammad, sema hakika ya uongofu wa Allah ndio uongofu wa kweli. Ya Rabbi, wathibitishe ndugu zetu wa Palestine wakamate uongofu wa kweli na wala wasiweze kengeuka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أذل المشركين في فلسطين، اللهم أذل اليهود في فلسطين وأهلكهم يا الله، وأهلكهم بعزتك يا الله، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.